Jambo la kwanza, kila mtu arekodi hii. Kazi ya kwanza nayoenda kuifanya katika jimbo la Kigoma mjini, kazi ya kwanza ni kuhakikisha nafuta barabara za vumbi katika mji huu. Hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini, hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini, lakini barabara zaidi ya 60% ni barabara za vumbi na makorongo. Nataka kuhakikisha tunayaondoa makorongo yote pamoja na barabara zote za vumbi katika mji huu. Tunakubaliana nikamwambia mama hilo? Ambao tunakubaliana kwamba niende nikamwambie mama, watu wa Kigoma watakurundikia kura, alafu baada ya hapo wanataka ufute barabara za vumbi jimbo la Kigoma mjini. Nyosha mkono juu. Nikamwambie mama hilo mmenituma la kwanza, si ndio hivyo? Na najua kila kata najua barabara ambazo wanazitaka. Nimekaa na madiwani wangu hapa, kila diwani anajua barabara ambayo imemkalia kooni. Sasa tutaanza kata moja baada ya nyingine, na nyie mtakuwa mashahidi, au sio? Wangapi wanatoka kata ya Kigoma? Kigoma. Kata ya Kigoma kuna barabara inaitwa Makoti Road na barabara inaitwa Meridian Magereza Road. Hiyo barabara iko pale Mji Mwema. Ni moja kati ya barabara kero, na tunajua Mji Mwema ni sehemu ya matajiri, lakini barabara imewarudisha kwenye umasikini, kwa sababu hata akinunua gari la chini chini haliwezi kufika nyumbani kwake, atatembea kwa miguu. Tunafuta vumbi kata ya Kigoma. Yuko wapi diwani wa Kigoma? Idi Msabaha. Tunaenda kuifuta vumbi kata yako. Unakubali?
Nakubali 100% baba la baba.
Nashukuru sana. Naomba diwani wa Machinjioni aje hapo. Shabani Hussein. Kata Machinjioni tunaenda kuifuta vumbi barabara ya Kilagura. Kilaguba Road. Watu wa Machinjioni wanaijua. Wanaijua.
Wanajua Kinaguba Road ina kilomita 2.8.
Kilaguba Road. Tunaenda kuifuta vumbi barabara ya Kilaguba pale Machinjioni. Naomba twende haraka haraka Kasingirima. Kasingirima, usio na shaka. Kasingirima. Kasingirima. Naomba mtu wa Rusimbi, diwani wa Rusimbi. Rusimbi mko ngapi? Rusimbi. Umesahau kata yako? Rusimbi tumekubaliana kwamba soko mapenzi tukaifute. Soko mapenzi tukaifute vumbi.
Wako hapa
Lakini kutoka soko mapenzi na barabara nyingine ya pili ni ipi?
Ndarabu pale msikiti wa Muumini pale, unapanda na ile barabara ya Ndarabu mpaka Mujahidina.
Ndarabu. Kata ni nyingi. Nikienda moja moja itatuvurumula Usio na shaka. Kwa hiyo nina orodha ya barabara zote za mji huu ambazo naenda kuzifuta vumbi, na nikikutana na mama uso kwa uso nitamwambia bila aibu, nitamwambia mama, mji wa Kigoma mjini umekubali kukurundikia kura vyovyote unavyotaka wewe, lakini wanachokitaka wanataka twende tukaufute vumbi mji huu. Tuko tayari kwa hilo, au sio? Sawa. Kazi ya pili ya baba la baba, tumekubaliana kwenye barabara, au sio? Kazi ya pili, kiongozi yoyote anayekwenda kuongoza umma lazima ahakikishe anaunyanyua uchumi wa huo umma. Watu wengi wanakuja hapa. Kuna mbunge mmoja nimemuita dalali, lakini sasa hivi nataka nimuite Ahadi, maana anaahidi, anaahidi, anaahidi kila siku. Masoko yote ya jioni katika mji huu, Tukianza na soko la Kwanoti Ujiji. Watu wa Ujiji, soko la Kwanoti lina historia kubwa sana. Tunakwenda kulichapa pavement za kutosha, tunapiga taa, na wafanyabiashara wote waliopo pale wanapewa meza mpya bure bila senti 5 kutoa. Na haya sio maneno yangu, sio maneno yangu. Nimesha kwenda, nimeshamaliza mpango. Ni wanasubiria mimi niapishwe, nikisha hapa naenda kumganda tajiri apeleke ahadi yake. Na mnanijua. Si unanijua, unaniita chawa. Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? Niache mzee, niache basi mzee. CCM oye! Tunakuja soko la Gungu. Soko la jioni la Gungu. Lazima tukanyanyua uchumi wa wale wakina mama wanaofanya biashara pale. Na diwani wao wa Gungu, Bwana Bakari, tayari ameshaanza. Hongera sana Bwana Bakari. Nimeona umeshaanza kuweka taa. Umeshaanza. Tunakwenda kulitengeneza soko la Gungu la jioni liwe soko la kisasa. Wale wakina mama wasiweke biashara zao kwenye vumbi. Tunataka tuweke pavement na taa za kisasa, lakini pia tuwagawie meza, watalipa kidogo kidogo. 1000 moja itawashinda jamani. Hivyo hivyo soko la jioni la Bangwe. Lakini kuna special case. Kuna special case. Soko wanasema soko Marungu. Soko Marungu nimesema nikiwa mbunge sitaki mtu yoyote aguse. Waniachie mimi, kwa sababu ule kama watu wanasemaga ni mkuri wa mtu, basi ule ndo mkuri wangu. Soko la jioni la Mwanga lile, aidha iwe ni mfuko wa mbunge wa serikali au ni mfuko wa mbunge wa mfukoni kwangu, nitahakikisha nairudisha hadhi ya lile soko la jioni. Taa zote ziwake, tupate pavement, na wale wakina mama wapate meza mmoja baada ya mwingine. Nimeshawahesabu na wajua, na hizo meza hakuna kulipa hata senti 5. Na nawapigieni chombeza hii, wapelekeni taarifa. Soko la Mwanga, soko la Gungu na soko la Kwanoti, tutatengeneza mfumo wa wifi. Ukifika pale unajiconnect WhatsApp, hulipi hata senti 5. Ukiingia sokoni unakuwa kama umeingia airport. Mbona airport ni bure? Tunashindwaje kuunganisha hapo? Na njia ni nyepesi. Hawa watu wanajifanya wasomi lakini hawana njia sahihi ya kuwasaidia watu. Njia ni nyepesi, sikizeni. Ukiongea na mtandao wa simu ukawaambia tunaomba tuwape matangazo muweke kwenye soko zima, alafu nyie naombeni vitu viwili. Cha kwanza naombeni meza za wakina mama. Cha pili ni connectieni, huo si mtandao wenu, connectieni wifi bure hapa, wananchi wajae pale kwa ajili ya kuchati, lakini baada ya kuchati lazima atanunua ndazi, atanunua nyanya, wakina mama watafanya biashara. Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu.